Bwana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu mengi kuhusiana na soka, kama ambavyo tunafahamu msimu wa Dapot Kagame Cup unaendelea, ambapo michuano imefunguliwa rasmi hapo jana katika viwanja viwili, uwanja wa KMC pale Mwenge, lakini pia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Lakini kwa upande wa taarifa zingine ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo ipo nchini Misri kwa ajili ya maandalizi yao kuelekea msimu ujao kwa maana ya pre-season. Nimemtembelea ndugu yangu hapa Khalid Tamimu ambaye ni shabiki na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. Bwana Khalid, mambo?
Mambo safi kabisa. Salama kabisa.
Habari uzima?
Mungu anasaidia, sijui kwako.
Safi, habari za siku nyingi, maana kidogo tumepotezana muda mrefu kidogo.
Ni kweli kabisa, lakini tunashukuru tuko salama na mambo yanaenda vizuri alhamdulillah.
Kambi ya Misri bwana inaendelea na mapicha picha yanavuja kwamba tizi sio la kitoto huko.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru sana, timu imeweza kuondoka salama na imeweza kufika salama nchini Misri, na tayari wanajeshi wetu wako kazini, na kama wanavyosema picha picha zishaanza kuvuja, watu wako kazini na wanafanya kazi.
Bwana, usajili wenu msimu huu mmejikita sana kusajili wachezaji vijana. Mpaka jana nikawa nimepokea taarifa, nikawa nimepokea ripoti kutoka kwa mashabiki, baadhi ya mashabiki ama tunasema mashabiki, wachambuzi, whatever, lakini wadau wa soka wanasema kwamba au Simba imekuwa academy.
Ni kwa sababu usajili wa Simba mimi unaposajili sijui anataka nini. Simba na Yanga sio timu za kukuza wachezaji, unajua. Ni timu ambazo zinataka zisajili watu waanze kucheza mpira wachukue ubingwa.
Unajua, mimi nitakwambia kitu kimoja. Siku zote mti wenye matunda ndio unayepigwa mawe. Simba inavyoongelewa sana, ujue Simba ina kitu. Na ndio maana inaongelewa sana. Kwa sababu tulivyokuwa tuna wachezaji wazee, walikuwa wanasema tuna wachezaji wazee. Sasa tuna wachezaji vijana, wanasema tuna wachezaji vijana. Ila yote kwa yote ni kwamba sisi tunasajili wachezaji na tunaangalia dunia inatakaje na inaendaje katika hali ya kimichezo, hasa katika upande wa soka. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi soka la vijana ndio limeteka dunia. Soka la vijana ndio mwamko wa dunia katika mpira. Kwa hiyo tunaenda na nyakati zilivyo, tunaenda na uhitaji jinsi unavyotaka.
Bwana, wanasimba wengi walikuwa na matumaini ya kumpata Aziz Ki, manake tuliona watu wanaanza kusambaza taarifa kama ambavyo ulisema zilisambazwa zile za Mayele, walianza kusambaza pia kuhusiana na Aziz Ki kwamba bosi amechafukwa.
Unajua bwana, mimi kuna vitu vingine unajua hao watani wetu wanafanya, huwaga sometimes nakuwa ninacheka sana. Kuna vitu huwaga wanafanya huwaga nacheka sana. Kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye klabu yoyote inahitaji huduma yake. Ni mchezaji ambaye klabu yoyote ingependa kuwa na mchezaji kama yule. Lakini Aziz Ki na imani kubwa sana, siwezi kuiongelea safu nzima ya viongozi, lakini na imani kubwa sana Aziz Ki alikuwa hayuko katika mpango wa usajili wa klabu ya Simba. Na ndio maana hata katika pirika zote, sababu kama mchezaji tumeweza kusajili katika nchi tofauti tofauti na tumetoka mipaka mingi sana ya nje ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta na kusajili wachezaji. Sidhani kama Aziz Ki angekuwa ni mpango wa viongozi, sidhani kama wangeacha kupeleka ofa, sidhani kama wangeacha kuzungumza naye, kwa sababu alikuwa ni mchezaji huru. Umeshaona? Kwa hiyo Aziz Ki sidhani kama alikuwa ni katika mpango wa Simba. Ila watani zetu huwaga wanafanyaga vitu vingine sometimes vya vichekesho vichekesho.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba zile taarifa zilizokuwa zinazagaa kwamba Aziz Ki bosi amechafukwa, mara ameweka dau kubwa kwa Azizi, kumbe hizo sio kweli.
Habari hizo sidhani kama zina ukweli kabisa. Sidhani kabisa kama zina ukweli. Kwa sababu hivi vitu hivi vinatengenezwa. Unajua wenzetu bwana mabingwa wa propaganda. Wenzetu mabingwa wa propaganda. Unajua mimi kuna siku moja nilisikia wanasema kuna mchezaji sijui anatoka Simba, sijui wataweka picha yake, sijui kwenye gorofa, sijui watalipa kodi miezi 6, sijui nini. Yuko wapi mchezaji? Siona mpaka leo. Labda watudanganye, lakini mchezaji walikuwa wanataka kuweka picha yake tunamjua na wamemkosa.
Yuko Simba.
Yuko Simba. Na sasa hivi ninavyoongea yuko Miami. Ametulia.
Miami, Marekani.
Of course, yuko katulia.
Mchezaji ambaye yuko Marekani tunajua ni Kibu.
Na nadhani muda wote nadhani na yeye anajiunga na klabu yake moja kwa moja.
Kutoka Miami moja kwa moja anaingia nchini Misri. Kwa hiyo yule mchezaji ndio walikuwa wanataka kubandika picha yake. Wakibandika picha mchezaji mwingine sasa hivi itabidi watueleze hiyo habari ilikuwaje.
Mbona Ally Kamwe alisema kwamba wamewajaza tu kwa Kibu, wao walikuwa wanamtaka Chama.
Ukweli kwamba walikuwa wanamtaka kweli wameshindwa. Huo ndio ukweli. Wanamtaka sana tu na wamemshindwa.
Kibu
Huo ndio ukweli. Ila hadithi zinazokuja, unajua bwana, kitu ukiwa unakihitaji sana alafu ukikikosa unakitafutia mazingira ya kuyatolea majibu.
Sizitaki mbichi hizo.
Ewa, ndio walichokuwa nakifanya. Lakini walikuwa wanamtaka kwa udi na uvumba. Na picha ambaye ilikuwa inaandaliwa kwenda kuweka kwenye gorofa ni ile. Sasa wakiweka picha ya Chama wajiwekee wenyewe.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sio picha wanataka kuiweka. Na ukweli tunaujua.
Wanaiweka leo.
Wasije wakaja kujifurahisha. Picha ya Chama wakiweka watajifurahisha wao wenyewe.
Sio nyie.
Kwa sababu wao sio wamezoea mabango.
Itawauma.
Wapi?
Itawa.
Mabango wamezoea wao, sio sisi. Sisi tushawafunga mpaka goli 6, lakini hujawahi kusikia tumeweka bango. Lakini wao hizo goli 5 tu wametetemeka. Yaani mpaka akili zimewaruka. Sijui hata kama walilala hata siku 3 wale jamaa.
Baada ya kuwafunga
Sidhani. Kwa hiyo swala la Aziz Ki sidhani kama, na nadhani na imani kubwa sana kwamba Yanga walishamalizana naye.
toka muda mrefu
Yanga walishamalizana naye, na imani kubwa sana walishamalizana naye, ila mapicha picha tu walikuwa wanaendelea.
ili waendelee kuongelewa.
Ili waendelee kuongelea kwa sababu tunajua wamepotea mtandaoni kidogo.
Wamepotea tu.
Maana walitegemea issue ya Chama itabamba. Sasa akashangaa ngome imeenda flat. Sasa akaona
Dube.
Dube. Dube kafanya nini tena? Kuna cha ajabu hapo? Hivi unaweza ukastuka kweli Dube kusajiliwa timu yoyote?
Wanasema msimu ujao dakika ya kwanza tu kwenye kibendera.
Hivi kweli mchezaji kama yule, hivi mchezaji kama yule Dube.
Wow. Prince Dube.
Dube ni mchezaji. Simkatai. Ni mchezaji.
Mzuri.
Lakini ni mchezaji ambaye sidhani kama unaweza kumwekea mategemeo ya 100% katika kumtumia. Sababu ni mchezaji ambaye ni majeruhi.
Sasa mafundi wanakutana.
Muda wowote.
Mafundi wanakutana pale. Kwambia hapa Chama, hapa Pacome, hapa si Azizi, hapa Dube.
Unajua nitakwambia kitu ndugu mwandishi, mpira uchezi mdomoni. Mpira ni pitch.
Uwanjani.
Kesho kutwa tu majibu yataonekana.
Sio mbaya. Wanasema wanaanza na nyinyi.
Hamna tabu, na sisi tunaanza na wao.
Bwana, shukrani sana.
Na kuna kingine tu nataka nikuongezee, kuwa na mastaa wengi sio kuwa na timu bora.
Kuwa na mastaa wengi?
Sio kuwa na timu bora. Nadhani kuna kumbukumbu kipindi hicho pamoja na yule bwana yuko pale, nadhani unamuona. Sawa?
Luis Figo.
Enzi hizo Madrid ilikuwa ya moto. Ilikuwa ina mastaa mpaka unafanya macho hivi.
Ronaldo alikuwepo.
Yaani mpaka macho yanauma kwa kuona wale mastaa. Yaani unaona macho kama yana ukungu.
Kama huoni vizuri.
Yaani kuanzia namba 1 mpaka benchi. Yaani ni mastaa tupu. Lakini Madrid ilikuwa inafungwa.
Na haikuchukua hiyo.
Na haikwenda kokote. Kwa hiyo swala la kuwa na mastaa, haya ni maneno tu, unajua ni hadithi tu, Chama Pacome, ni hadithi tu.
Ni hadithi.
Ila mambo yote kwenye pitch tutakuja kuonana vizuri.
Uwanjani. Bwana huyo ni Khalidi, mwanachama na shabiki wa klabu ya soka ya Simba, anawakumbusha wananchi kwamba sio kwamba ukiwa na mastaa wengi ndio utafanya vizuri, bali kitakachoonekana uwanjani ndio kile ambacho watu wanakisubiri. Unaweza ukawa na mastaa wengi na usifanye vizuri. Ametolea mfano pia Real Madrid ile ya Galacticos ya kina Luis Figo. Bwana, hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV.